Kwa muda kumekuwa na utata katika kubainisha ikiwa mazoezi ya Zumba yanaweza yakawa mchezo. Aina hiyo ya densi ambayo inazidi kupata umaarufu duniani ni mojawapo ya njia ambazo watu hutumia kwa kuwadhibiti kiafya. Lakini je, ni aina ya mchezo?
Mchezo au densi ya Zumba ni miongoni mwa michezo ambayo inakuwa kwa kasi nchini. Mazoezi hayo ya mwili ambayo yamepata umaarufu sana nchini yalianzishwa na Beto Pires, mzaliwa wa Colombia, na tangu kuanzishwa kwake zaidi ya watu milioni 12 wanashiriki mazoezi hayo. Huku Wakenya wengi wakianza kujishirikisha na mazoezi hayo, swali la ikiwa Zumba ni mchezo au mazoezi ya mwili huwa linaibuka kila kuchao.
It cannot be compared to sport because there are no two parties involved here at one. Because normally we go to a class where there is an instructor who normally guides you on what to do. Unlike in the sports where you have maybe like in football where there are two parties, there is a team A and team B who are competing maybe for one common goal, maybe to score.
Zumba naweza sema si aina ya mchezo. Zumba ni zoezi, ni mazoezi. Zumba na step, kitu kama inaitwa step aerobics, kunyanyua viungo, lakini sasa imekuja na style ingine.
Ili shughuli yoyote ile kutambulika kama spoti, lazima kuwe na mashindano na shirikisho linalosimamia mashindano hayo na pia shirikisho la dunia.
Others come to the Zumba class for maybe stress relief. Others come to the Zumba class for workout. Others come to the Zumba class to interact with their friends. So it depends with the individual goals. So
Zoezi ilikuwa ukifikiria kwenda zoezi unafikiria ni kitu ngumu, kitu ngumu sana, lakini kwa saa hii Zumba imerahisisha hiyo.
Licha ya Zumba kutokuwa spoti, wanaojihusisha katika mazoezi hayo wanahisi kwamba manufaa ya mazoezi hayo ni thabiti na wanaspoti wanastahili kushiriki mazoezi hayo.
In Zumba there is also endurance, of which it's very much relevant to those people who are maybe who do the sport like football.
Mtu yoyote anaweza fanya Zumba, whether uko kwa sports, whether hauko kwa sports, waweza fanya Zumba kwa sababu Zumba ni mazoezi.
Huku mazoezi hayo ya Zumba yakiwa na umaarufu jijini Nairobi, ni matumaini ya wanaoshiriki kwamba Zumba itaenea nchini.